Karibu na tuanzie kule mkoani Morogoro ambapo mchimbaji na mfanyabiashara wa madini Juvenal Jeremia Mnene amekamatwa na madini aina ya Rhodite akiwa kayahifadhi nyumbani kwake kinyume cha utaratibu na ni kinyume cha taratibu za madini, huku pia akikutwa na mashine ya kuchenjulia madini hayo katika makazi yake. Zoezi la kukamatwa kwake limeendeshwa na naibu waziri wa madini Doto Biteko alipotembelea maeneo mbalimbali ya wilaya ya Gairo zinakofanyika shughuli hizo za uchimbaji. Taarifa hii ni ya Robert Mayungu kutoka mkoani Morogoro.
Akiwa katika ziara ya kukagua maeneo mbalimbali yanapochimbwa madini wilayani Gairo, naibu waziri Doto Biteko amekutana na mchimbaji huyo akiwa katika eneo lake la kazi, huku mchimbaji huyo akidanganya kuwa na vielelezo vya uzalishaji tokea kuanza uchimbaji katika eneo hilo kuwa zipo nyumbani. Hivyo naibu waziri kumtaka kwenda nyumbani kwake kujionea vielelezo hivyo muhimu, lakini hakukuwa na vielelezo kama alivyosema mchimbaji huyo.
Mwambie nilimwambia mtendaji mwenyekiti yule aje.
Tunapaswa kuweka seal ili usiyatoe. Wewe 98 mimi nasoma form 4. Una leseni ya kwanza. Unataka kuniambia hujui?
Nilikuwa sianza kutoa madini.
Hata kama hujui utaratibu wa kusimamia madini unaujua. Umeficha humo ndani, hakuna anayejua.
Lakini mimi ndo nimetaja kwamba yapo.
Tumekuuliza tupe production, ukakuuliza
yako nyumbani mheshimiwa, akasema yako
Jamani, tulimuuliza kwamba production report atupe, akasema anayo amepeleka. Madini yako wapi? Akasema ndo yako nyumbani. Hiyo ya kwenda nyumbani mimi ndo nimekuuliza ukaniambia yako nyumbani.
Kufuatia kukosekana kwa vielelezo muhimu vya uzalishaji wa madini hayo, naibu waziri wa madini anabainisha hatua ambazo zinachukuliwa dhidi ya mwekezaji huyo ambaye ametambulika kama mzawa.
Tumeomba ripoti ya uzalishaji, akatuambia anayo, ameiwasilisha kwa mkuu wa wilaya. Tumeangalia ripoti kwa mkuu wa wilaya pale kwenye mgodi ambako anapaswa awe nayo akawa hana. Tukamuuliza hayo madini ambayo unasema unayo yako wapi? Akasema anayo nyumbani kwake. Tumekuja nyumbani kwake hapa tumekuta kweli anayo madini ambayo ameyaficha nyumbani kwake hapa. Hakuna afisa yeyote wa serikali anayejua, na bahati mbaya sana mtambo wa kuprocess hayo madini anafanyia nyumbani kwake kwa nyuma. Hakuna afisa wa serikali yeyote aliyekagua wala hakuna leseni aliyonayo ya kufanya process. Kwa hiyo nimemwelekeza hapa mkuu wa wilaya pamoja na OCD, hapa tunasimamisha shughuli zote na haya madini yote yapimwe, yawekwe mahali fulani na huyu bwana apelekwe mahakamani.
Aidha, naibu waziri wa madini Doto Biteko anatoa rai kwa wawekezaji wajanja wajanja kuwa serikali haitofumbia macho yeyote atakayekiuka sheria za madini kwa manufaa ya taifa.
Hilo hatutakubali, na mimi nawaambieni kama kuna mtu anadhani anaweza kutoroka na madini kwa awamu hii, atafute shughuli nyingine, atafute kazi nyingine. Sasa hivi madini tunayasimamia na kila mtu ajue kwamba madini haya ni mali ya Watanzania na yeye amepewa leseni ya chimbe kwa uaminifu.
Madini ya Rhodite ni moja ya madini yanayonakishiwa kwenye mapambo mbalimbali, na kwa mujibu wa mfanyabiashara huyo amebainisha kuwa hapo nyumbani kwake kuna takriban tani 7 za madini hayo. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.